Kwa jina naitwa Mwalimu Valeria Mtega. Mimi ni shujaa wa saratani. Nitaanza na historia yangu. Historia yangu, mimi niligundulika mwaka 2022 hapa hapa Mbeya Hospital. Na mimi nilikuwa na saratani ya titi. Kwa hiyo madaktari wa Mbeya walinihudumia mpaka mnavyoniona hapa, na ninaonekana ni shujaa wa saratani. Matibabu ya saratani yanapatikana Mbeya. Matibabu ya saratani yanapatikana Mbeya. Tunaanza na upimaji, upimaji unapatikana Mbeya, lakini vipimo vikubwa zaidi vinapelekwa Muhimbili. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa upasuaji. Kama unaweza ukapasuliwa au ukafanyiwa kemo, na unaweza usifanyiwe kemo au ukafanyiwa mionzi. Mimi nimepitia hatua zote. Nimepitia upasuaji, nimefanyiwa chemotherapy, nimefanyiwa pia mionzi. Mionzi nimefanyiwa Dar es Salaam, lakini upasuaji nimefanyiwa hapa hapa Mbeya na chemotherapy nimefanyiwa hapa hapa Mbeya. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari wa Mbeya chini ya Dr. Irene. Huduma kwa ujumla. Ili upate hizi huduma kwa ujumla, ndugu zangu, kwanza tuondoe hofu, kwa sababu saratani inatibika. Nilipopata hili tatizo nilijua kwamba mimi ni mtu wa kufa, lakini kumbe sio. Niliondoa hofu kwa kusaidiwa na madaktari. Daktari wa upasuaji alifanya juu chini kuweza kuniconsole ili niweze kuendelea vizuri. Namshukuru sana daktari aliyenifanyia upasuaji, Dr. John, alinifariji sana, aliniunganisha na watu wengine ambao kwa kweli nilikuwa comfortable kuendelea na huduma. Kukubali tatizo. Kukubali tatizo hilo pia ni jambo la muhimu sana. Ukishakutwa na tatizo unatakiwa ukubali tatizo na uliishi. Kwa hiyo nilikubali tatizo, nikawa niko comfortable, sina shida, naendelea kupata matibabu. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuambia ndugu zangu kwamba ni kusikiliza ushauri wa madaktari. Watu wengi huwa wanafikiri mtu akishapata saratani huyo ni mtu wa kufa, na utaambiwa mambo mengi sana. Utaambiwa dawa za hospitali hazitibu, zinazotibu ni dawa za nje. Wengine wanasema dawa za nje, wengine watakwambia dawa za kienyeji, lakini dawa za hospitali zinatibu. Kwa hiyo ndugu zangu, ukikutwa na hii saratani yeyote ile ya shingo ya kizazi, ya koo, ya titi, ya wababa, zote hizi saratani zinatibika. Kwa hiyo tujikite, tupate ushauri wa madaktari, tutafanikiwa. Naenda na jambo lingine ni ushauri. Ushauri mwingine ndugu zangu, unaweza ukawa unatembea hujui una saratani. Kwa hiyo tupime, usiogope, usiogope kupima. We pima ujue status yako kama una saratani au huna saratani, kwa sababu mimi nilikuwa natembea tu sijui chochote, lakini mwisho wa siku niliona dalili ambazo sio nzuri, nikaenda kutibiwa, nikaenda kupima, nikagundulika kwamba nina saratani, lakini nimetibiwa mpaka hapa nilipofikia. Saratani inatibika. Naomba kuwaambia ndugu zangu kwamba saratani zinatibika, tusiogope kupima. Shukrani. Ninaishukuru sana familia yangu. Naanza na familia. Namshukuru kwanza Mungu, ninaishukuru familia yangu ambayo ilikubali tatizo hili nilipolipata. Mume wangu, watoto wangu, Lucy na Anton walikubali tatizo la mama yao, wakanipa ushauri kwamba mama, tulia, uendelee na matibabu. Lakini kwa umoja na mashujaa wote wa saratani tunasema tunashukuru sana kitengo cha saratani Mbeya. Tulianza na ofisi ndogo sana. Sehemu ambayo tulikuwa tunapata matibabu ilikuwa ndogo sana, lakini mwisho wa siku sasa hivi tuna sehemu nzuri ambayo hata ukiwahi unapata matibabu, madaktari ni wengi, ukifika mapema utaondoka mapema, wanatushughulikia kwa umoja wao. Kwa hiyo niseme kwamba nakushukuru sana Dr. Irene ambaye yuko kwenye kitengo hicho cha saratani, nikushukuru Dr. Banzi ambaye umetuhudumia sana, Dr. Peter, manesi wote wa famasia, Na wale wote ambao sijawataja ninawashukuru sana. Sisi ni mashujaa wa saratani na Mungu anatutetea, tunaendelea kuwa pamoja na tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi na hakuna siku ambayo sipo kazini. Mkuu wa wilaya anajua mimi nafanya kazi, ananifahamu vizuri sana. Nafanya kazi kila siku, niko kazini. Kwa hiyo usije ukasema nina saratani sifanyi kazi. Hapana, fanya kazi popote pale, nyumbani, kazini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na kisingizio cha kusema nina saratani kwa hiyo nitakuwa nalala. Hapana. Cha msingi tuchape kazi na tufate ushauri wa madaktari wanatuambia nini, lakini saratani inatibika. Ndugu zangu, tupime. Asanteni sana na washukuru wote.